Haleluya TV, changing the world from pain to praise.
Nguvu ya Omega, mtazamaji wa Haleluya TV. Karibu utazame sehemu ya makala haya yanayoangazia safari ya mtumishi wa Mungu Prophet Meseret akijiandaa kwa safari ya kurudi nyumbani Ethiopia baada ya kumaliza huduma yake hapa jijini Dar es Salaam. Mtazamaji, ikumbukwe tu mtumishi wa Mungu Prophet Meseret alikanyaga ardhi ya Tanzania kwa mara ya kwanza tarehe 25 Mei 2023 na kupokelewa na mwenyeji wake mtu wa Mungu Nabii ssrolinga kwa ajili ya kliniki kubwa sana ya uponyaji iliyofanyika hapa jijini Dar es Salaam katika kanisa la Omega.
As you can see right now, we are taking care of our customs, and everybody is smiling and happy for Prophet Meseret being here in Dar es Salaam, Tanzania, alongside with Prophet ssrolinga, as you can see on your screen. Beautiful and wonderfully welcomed here.
Na nialike sasa Watanzania wote na nje ya Tanzania kwamba huu ni wakati wako wa kuacha kutumia gharama na fedha hospitalini na kupona, na hiyo fedha ninaamini itafanya maendeleo yako. Amen.
Okay, maqaan koo Raajii Masarat Taayyeen jedhama. Kanan dhufe Itoophiyaa irraati.
I'm called Mr. Prophet Meseret Taye, and I am from Ethiopia.
Iddoo kana kan dhufnee fi
And we are here today
obboleessa koo Prophet Rolinga wajjin
with my brother in spirit, Prophet Rolinga.
waggaa 2 olii wal baruun keenya.
We have been introduced to one another just 2 years ago,
Iddoo lama olitti wal argineerra.
and we have met more than twice.
Wangeela Yesuus Kiristoos lallabuudhaaf as dhufne.
And I am here with him and joining him to preach the gospel of Jesus Christ.
Simannaa asitti Dooktar Saamii Suuroo Hasan pirezidaantii Taanzaaniyaaf akkasuma kabajamoo ittaanaan nuu godhaniif guddaa isaan galateeffanna.
We are so much grateful for the reception done for us through Tanzanian President Dr. Samia Suluhu Hassan, Vice President, Prime Minister, and also Prophet Rolinga too.
Akkasumas hundeessaa waldaa kiristiyaanaa kan ta'e obboleessa koo Rolinga
Likewise, I also want to acknowledge Prophet Rolinga, the founder of the Omega Church
Omega Church and Haleluya TV
and Hallelujah TV.
nan galateeffadha.
I acknowledge and thank them.
Miidiyaan asitti argamtan hundumtuu galatoomaa isiniin jenna. Yesuus Kiristoos kaleessa sarras bara baraan isuma sana barri dinqii hin darbine sagantaa qophaa'ee jiru Omega Churchitti kottaa hirmaadhaa harka gooftichaa ilaalaa.
So the time of miracle is not yet over, for Jesus Christ is the same yesterday, today, and forever. So come and meet the hand of God working on us, with us in Omega Church. God bless you all media men too.
Okay, thank you.
Wewe ndiwe Mungu hubadiliki. Eloi Baba yangu
Kliniki hii ya uponyaji ilianza Mei 26 hadi 28, 2023 na kushuhudia maelfu ya watu wakihudhuria na kuguswa na nguvu ya Mungu katika kliniki hii. Maandiko yanasema katika kitabu cha Matendo ya Mitume sura ya 3 mstari wa 1 mpaka wa 6, Petro na Yohana walikuwa wakienda katika hekalu kusali kama ilivyo kawaida yao mida ya saa 9 alasiri, na walimkuta mtu mmoja katika mlango wa hekalu amekaa akiwa anaomba, na alikuwa ni mlemavu kwa muda wa miaka yote toka amezaliwa. Lakini walipomuona naye akawatazama, akaanza kuwaomba fedha kama ilivyo kawaida yake. Lakini ikumbukwe tu mtazamaji, Petro na Yohana walichomwambia ni kwamba hatuna fedha wala dhahabu, ila kile tulichonacho ndicho tukupacho. Na muda ule ule wakamshika mkono wake, akanyanyuka, akaanza kwenda. Haya yalithibitika katika siku hizi tatu za Clinic of Healing kupitia watumishi wa Mungu hawa Prophet ssrolinga na Prophet Meseret waliopewa neema katika nyakati hizi za mwisho. Katika udhihirisho wa nguvu ya Mungu, watu wengi walifunguliwa na watu wengi waliwekwa huru kutoka kwenye vifungo vyao. Sawasawa na kitabu cha Luka sura ya 4 mstari wa 18. Roho wa Bwana yu juu yangu, kwa maana amenitia mafuta kuwahubiri maskini habari njema, amenituma kuwatangazia wafungwa kufunguliwa kwao, na vipofu kupata kuona tena, na kuacha huru waliosetwa. Mtazamaji, haya ni sehemu ya yale mambo machache kati ya mengi ambayo yalifanyika siku ile ya Clinic of Healing.
kuanzia tarehe 26, 27 na 28.
Viewers all over the world, you can see what is happening right now for this woman.
Na baada ya kliniki hiyo, mtumishi wa Mungu alipata neema ya kuongea na baadhi ya watumishi wa kanisani, lakini pia na baadhi ya viongozi, lakini hata kuwaombea wale partners wa kanisa la Omega, lakini pia partners wa Haleluya TV.
Ongeza makofi kwa Bwana. Mama, unajisikiaje? Unajisikia?
Baada ya siku kadhaa ambazo amekaa katika ardhi ya Tanzania na kufanya huduma kubwa katika kanisa la Omega, sasa ni wakati wake wa kurudi nyumbani. Na haya ni maandalizi ya kumwaga au kumsindikiza mtumishi wa Mungu Prophet Maserati kwa ajili ya kurejea nyumbani. Hao ni baadhi ya timu ya media ya Prophet Maserati, lakini pia baadhi ya wana Omega na viongozi mbalimbali, lakini pia na timu ya Haleluya TV pia ili kuwepo katika hoteli kwa ajili ya kumuaga na kumsindikiza Prophet Maserati. Lakini timu ya Tanzania ni ikiongozwa na baba yetu mtu wa Mungu Nabii SS Rolinga, lakini pia kama ambavyo unashuhudia huyo ni Prophet Maserati akiingia kwenye gari pamoja na mtu wa Mungu Nabii SS Rolinga, na wao wataenda pamoja na msafara ambao umeandaliwa kwa ajili ya kumsindikiza.
Wewe ndiwe Mungu hubadiliki. Eloi Baba yangu na kuabudu.
Msafara huu utaondoka hapa hotelini ambapo alikuwa akifikia mpaka safari ya kufika airport, na kisha ataondoka kurudi nyumbani. Lakini pia nikukumbushe mtazamaji, moja ya mambo ambayo yalifanyika au yaliacha historia kubwa katika kliniki hii ya uponyaji ni nguvu ya Mungu, ya matendo makuu ya Mungu, ya watu kufunguliwa kwa viwango vya kutisha. Unajua kuna mambo ambayo maandiko yanasema kuna mambo yatafanyika ambayo macho hayajawahi kuona wala masikio hayajawahi kusikia. Huo ndo msafara unaondoka kama ambavyo unashuhudia mtazamaji. Msafara unaondoka kwa ajili ya kuwahi airport. Lakini pia mapokezi ambayo alikutana nayo mtumishi wa Mungu Prophet Maserati na mambo ambayo alikutana nayo, maandalizi, ukarimu wa Watanzania, ukarimu wa wanaomega, mapenzi ambayo alimuonyesha, yalikuwa ni ya kutisha sana. Yeye nadhani hata anapoenda nyumbani anaondoka na alama kwamba nilifika sehemu, mapokezi niliyokutana nayo na maandalizi watu walioniandalia ni ya kitofauti sana. Hili ni daraja la Tanzanite mtazamaji, ambapo ni daraja ambalo limejengwa katikati au juu ya bahari ya Hindi, yani daraja linalopita juu ya bahari, na ni moja ya vivutio pia. Watu wengi wanafika hapo wakati wa jioni kwa ajili ya kupiga picha, watu wengine wanakaa kwa ajili ya kuangalia tu utalii, maji ambavyo yanajaa na kupungua, yani ile kupo na kujaa kwa maji. Kwa hiyo wanakuwa wanaangalia vitu mbalimbali vinavyovutia katika daraja hili ambalo lilijengwa kwa ajili ya kivutio tu, lakini pia kupunguza foleni katika jiji hili la Dar es Salaam. Msafara ndio huo, na nilikuwa nakukumbusha tu mtazamaji, au nilikuwa nakupitisha kwa matukio ambayo yalifanyika. Nilikuwa nakwambia kuna mambo ambayo hayajawahi kusikia kwenye masikio yako wala macho yako kutazama, ndio yaliyofanyika. Ukishuhudia watu ambao walikuwa wakifunguliwa, wengine wamekuja na makoseti waliokuwa wamefunga, hawawezi kukaa, kulala bila hayo, lakini ilikuwa ikifika wakati wa maombezi yalikuwa yanavuliwa na kutolewa kabisa, watu wanawekwa huru. Kwa hiyo hiyo ni alama ambayo Mungu aliiweka. Lakini pia kitu ambacho kilikuwa ni kivutio kingine au ambacho kilifanyika ni ile ambavyo watumishi wa Mungu hawa walikuwa wakifanya kazi kwa ushirikiano, kama ambavyo nilikukumbusha, kama ambavyo nilikupitisha hapo mwanzo kuhusiana na Petro na Yohana ambavyo walikuwa wakihudumu au wakifanya kazi ya Mungu pamoja. Walipofika hata kwenye mlango wa hekalu walipokuwa wakienda kusali, wakakutana na yule kiwete amekaa mlangoni, toka amezaliwa hajawahi kutembea. Yaani maisha yake ya kutembea hajawahi kuyashuhudia, hajawahi kufeel chochote kwamba kuna watu wanatembea. Lakini baada tu ya kushikwa na Petro mkono akamnyanyua namna hii, akanyanyuka. Sasa hapo tunauanisha haya matukio mawili, Petro na Yohana walivyokuwa wakifanya kazi ya Mungu pamoja, ni sawasawa hivi na mtumishi wa Mungu Prophet Maserati pamoja na Prophet SS Rolinga ambavyo wamekuwa wakihudumu katika kliniki hii kubwa ya uponyaji na watu wakafunguliwa kwa kiwango kikubwa. Hiyo ni kutoka katika kitabu cha Matendo ya Mitume sura ya 3 mstari wa kwanza mpaka wa 6 pale ambapo unasoma ambavyo yule kiwete alikuja kushangaa, kuwa excited baada ya kutembea, kwa sababu mategemeo yake yeye ilikuwa ni fedha. Anashakaa zoea kwenda pale anaomba hela, lakini mwisho wa siku yeye Mambo yakawa vice versa. Petro na Yohana anawaambia sisi hatuna fedha wala dhahabu, ila kile tulicho nacho ndicho tukupacho. Na haya ndivyo alivyodhihirika hapa. Hapa ulikuwa watu katika kliniki ya uponyaji watu walikuwa wanaponywa bure. Hawakutoa fedha wala hawakuchajiwa fedha yoyote, lakini walikuwa wanapewa bure. Kwa sababu siku zote mtu wa Mungu Nabii SS Rolinga huwa anasema nimepewa bure, huu upako nilionao ninautoa bure. Na ndivyo ambavyo ilifanyika, watu wengi walifunguliwa. Kwa hiyo hapa ni maeneo ya jiji la Dar es Salaam, na mtumishi wa Mungu alipata neema pia ya kupitishwa katika maeneo mbalimbali ya jiji la Dar es Salaam. Baada ya kutoka kwenye daraja hilo la Tanzanite akaingia katika eneo la Posta mjini kati kabisa, katikati ya jiji, lakini pia akatoka pale akapitishwa sehemu ya Kariakoo, yani ili aje angalie tu mazingira tofauti na kufika mpaka anafika airport. Nadhani alikuwa ameenjoy sana na alikuwa amefurahia mandhari ya Tanzania, lakini pia alikuwa amefurahia sana uzuri wa Tanzania na ukarimu wa Tanzania. Nilikuwa najaribu kukuelezea mtazamaji kuhusiana na kliniki hii kubwa ya uponyaji. Hii kliniki sio ya kwanza. Kliniki ya kwanza ilifanyika mwaka 2021 ambapo iliongozwa na mtu wa Mungu Nabii SS Rolinga, lakini pia mwaka 2022 ikawa ni kliniki ya pili, yani msimu wa pili. Lakini msimu wa tatu amepata maono au amepata kibali cha kuwa na kaka yake katika Kristo. Kama ambavyo unafahamu hawa wote ni watoto wa hayati TB Joshua. Kwa hiyo kaka yake katika Kristo akapata neema hiyo ya kuhudumu katika kliniki ya msimu wa tatu. Sasa hayo ndio yaliyotokea. Maybe hatujui Mungu atasema na nini pia na baba yetu kuhusiana na msimu wa nne wa Clinic of Healing, lakini pia nani atakayekuwa naye au maono gani atapewa kuhusiana na hii. Hapa ni katika airport ya Tanzania, Julius Kambarage Nyerere International Airport, lakini hapa ni VIP ambapo wanafika watu maarufu, viongozi. Kwa hiyo hata Prophet Mesereti pia pamoja na baba yetu nao walifika hapa, na kama ambavyo unaona ndio wameingia hapa airport, wanashuka kwenye gari kwa ajili ya kuondoka. Na hao ni baadhi ya watu ambao waliambatana nao katika hii kliniki kubwa ya uponyaji kuja kutoka Ethiopia na kuja hapa nchini Tanzania. Unaona yuko excited, anafurahi. Mtumishi wa Mungu anakutana na rafiki yake huyo katika Kristo, kaka yake, baba yetu mtu wa Mungu Nabii SS Rolinga. Hao ni baadhi ya timu ya walioambatana nao na baadhi ya vifaa ambavyo walikuwa navyo, mabegi na nini. Kwa hiyo hapo ni kwa ajili ya kuingia, na baada muda mfupi wata take off, lakini hapo ni baada wako wana check in na vifaa vyao, wanaingia ndani, wanaenda waiting lounge kwa ajili ya mapumziko ambayo wakiwa wanasubiri sasa ule muda wa kuondoka. Kwa hiyo haya ni sehemu ya machache kati ya mengi ambayo yalifanyika katika msimu huu. Unaona mtu wa Mungu nabii anamuelekeza sasa tunaingia hapa kwa ajili ya kupumzika kidogo, angalau tupate kahawa na mambo kama hayo, kuhakikisha kwamba kile kitu ambacho alikifanya ujio wake, watu wamefurahi, wamekuwa excited sana, na unaona wanakaa na baadhi ya timu ambao wameambatana nayo na wanakaa hapo waiting lounge kwa ajili ya mapumziko mafupi, wakiwa wanasubiri utaratibu wa kuruhusiwa kwa ajili ya kuingia kwenye ndege na kurudi. Mungu ametenda mengi, Mungu amefanya makubwa, watu wana amani sasa, wana furaha, na hayo ni machache kama kati ya mengi ambayo nilikwambia mtazamaji.
Haleluya TV, changing the world from pain to praise.